Karibu tena katika chaneli yangu. Kama bado hujasubscribe na kuomba usubscribe ili uwe unapata masomo yangu kila ninapo upload video mpya katika YouTube channel yangu. Leo nimekuja na somo jipya. Leo nitakufundisha kuhusiana na pande mbili za mwanadamu. Mtu yoyote yule, binadamu yoyote yule ana pande mbili. Anaweza kuwa mtu mwema au akawa mtu mbaya. Kwa hiyo kuna pande ya wema, kuna pande ya ubaya. Kwa hiyo kuna tabia au mambo fulani fulani yanayoweza kumfanya mtu akawa mwema, lakini pia kuna mambo fulani fulani yanaweza kumfanya mtu akawa mbaya hadi kiasi kwamba watu wakawa wanamchukia katika jamii au akawa mtu ambaye hawapendezi watu wengine katika jamii. Sasa leo nitakufundisha mambo yanayoweza kumfanya mtu akabadilika na kuwa mtu mbaya au mtu asiyefaa katika jamii. Jambo la kwanza linaloweza kumbadilisha mtu ambaye mwanzo alikuwa mwema na baadaye akawa mtu mbaya au katili ni kutendwa kupita kiasi. Mwanadamu anapopitia changamoto nyingi zinazosababishwa na binadamu wenzake au na rafiki zake au na jamii ya watu wanaomzunguka, inaweza ikamtengenezea fikra za kuwa analipiza kisasi. Kwa hiyo mtu akitendwa kupita kiasi, ikafika stage akawa ni mtu wa kutaka kulipa kisasi, huyo mtu anaweza kuwa mtu mbaya katika jamii na anaweza kuwa na madhara makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mwanzoni alikuwa mwema, lakini kutokana na matukio ya wanadamu wengine yanambadilisha, yanamfanya awe mtu mbaya, mtu mwenye kulipa kisasi, mtu mwenye kuto kuwatendea wengine mema, kutokana na kwamba huenda aliwatendea mambo mema wakamlipa mabaya. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu asiyekuwa na msaada tena katika jamii kwa sababu tu alishafanya wema, lakini ule wema ukamletea matunda mabaya, ukamletea kuumia moyoni kwake. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa alikuwa mtu mwema kabisa, kutokana na kutendwa sana, kutokana na kufanyiwa mabaya na watu, huyo mtu anabadilika, anakuwa mtu mbaya, mtu asiyesaidia watu, mtu wa kulipiza visasi, mtu katili. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu ya kumbadilisha mtu kutoka kuwa mtu mzuri hadi kuwa mtu mbaya. Jambo la pili ni kukata tamaa. Mtu anaweza akajaribu mambo mengi katika maisha ili aweze kufanikiwa, akajaribu kushirikiana na watu wengi ili aweze kufanikiwa, lakini endapo atafanya mambo yote asipate mafanikio kupitia hayo mambo anayoyafanya, huyo mtu anaweza kukata tamaa na kuamua kuwa mtu mbaya katika jamii. Kwa mfano, anaweza kuwa mtu amekata tamaa, amefanya biashara zimemshinda, ameshirikiana na watu wakamfanyia mabaya, akakata tamaa, mwisho wa siku mtu akaamua kuwa mwizi. Kwa hiyo huenda mwanzo alikuwa na mawazo mazuri na alitaka kuwa mtu mwema katika jamii, lakini kutokana na kukata tamaa, huyo mtu anaweza akabadilika akaenda upande wa pili, yaani akawa mtu mbaya, mtu anayeweza kuwadhulumu watu wengine, anaweza kuwaibia watu wengine, anaweza kuwatendea ubaya watu wengine, kutokana na kwamba amekata tamaa katika akili yake. Haoni kama anaweza akafanya yeye mwenyewe peke yake na akapiga hatua au akafika mbele. Kwa hiyo anaona njia rahisi ni kumwibia mtu au kumtendea mtu ubaya, ili mradi tu apate kile anachoona kinafaa machoni pake. Lakini pia mtu anaweza kuwa alikuwa ni mtu mwema, kutokana na kukata tamaa anaamua kuwa mlevi, anaamua kuwa kahaba, anaamua kuwa mtu yoyote asiyefaa katika jamii. Kwa hiyo huenda mtu mwanzo alikuwa na tabia nzuri, alikuwa ni mtu mwema, lakini kukata tamaa kukamrudisha nyuma, kukamfanya kuwa mtu tofauti na mtu mbaya na asiyefaa katika jamii. Jambo la tatu, mtu anaweza kuwa mbaya kutokana na makundi au watu anaoambatana nao. Watu au marafiki unaokuwa nao muda mwingi ndio watakao kujenga katika maisha yako. Wakiwa marafiki wazuri, watakujenga kwa mazuri, watakushauri mambo ya kukuelimisha, watakushauri mambo ya kukufanya upige hatua kwenda mbele. Watakuwa ni watu ambao watataka ufikie malengo yako uliojiwekea katika maisha. Ni watu ambao wanaweza wakafanya ufanikiwe. Lakini Kinyume na hapo, ukiwa na marafiki wabaya, pia we mwenyewe unaweza kujikuta umekuwa mbaya. Kwa mfano, kampani yako kubwa inakuwa ni ya watu wanaopenda kulewa. Mwisho wa siku, hata kama ulikuwa sio mlevi, unaweza kujikuta kwa kuogopa utapoteza kampani, utapoteza marafiki, unaanza taratibu kuendana nao, yani kuwaridhisha. Unakunywa kidogo leo, kesho unakunywa kidogo, mwisho wa siku unakuwa mlevi na mtu usiyefaa katika jamii. Inaweza kukupoteza kutoka katika ule mstari uliokuwa unatembea nao katika maisha yako. Yaani unatoka katika malengo yako, unaanza kuishi kinyume na mikakati uliojiwekea, unaanza kuishi kinyume na malengo uliojiwekea. Hii itakufanya usifikie malengo katika maisha. Kwa hiyo makundi unayoambatana nayo yanaweza kukufanya ukawa mtu mbaya, mtu usiyekuwa na msaada katika jamii, mtu usiyefaa, mtu usiyeweza kuwasaidia wenzako. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, katika hayo niliyokuelezea, angalia unakosea wapi, angalia ni points gani ambayo inakuhusu, jaribu kujirekebisha. Kila kitu kinawezekana. Unaweza kutoka kwenye ubaya ukabadilika kwenda kwenye uzuri. Mwanadamu ameumbwa na uwezo ndani yake, anaweza kubadilika muda wowote. Kwa hiyo jaribu kubadilika kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye wema. Uwe mtu ambaye utafanya vitu vitakavyokufanya ufikie malengo yako. Asante sana kwa kusikiliza na karibu tena siku nyingine. Pia nakuomba usiache kusubscribe kwa ajili ya video zingine zinazoendelea kuupload kila siku ili upate kujifunza pamoja nami.